Gambling, gambo, gambo. Uliniambia ushai gamble ama ulikuwa una gamble ama kulienda aje?
No, ni ile tu ya kujaribu once. Sijai kaa chini ati sasa nimeamua leo ni kugamble vizuri. Ni ile design ya curiosity.
Oh, curiosity.
Kutaka tu kujua, okay, the gambling world, what is it about? Nikaekelea tu so.
Ah.
Na ikakunywa maji vile inafaa.
Ulieka yote ama uliigawanisha?
Yote. Kwani ukijaribu unajua hujui kugawanyisha na nini na nini. Wewe unajua tu ni kuchukua na kuseti.
Na hujairudi tena.
Azi.
Ulitosheka, maji ilikunywiwa na ukatosheka.
Wale
Ukaamua sasa ile maji ambayo itakuwa inaendanisha na kukunywa, labda wewe mwenyewe ukunywe maji, si pesa yako ikunywe maji.
bas. Alafu I think I'm not a fan of kupoteza poteza pesa vile. I don't think anyone is a fan.
Hujazoea hiyo mambo.
And I don't think anyone is a fan per se, but haikukuwa kitu imenishika imenikamata. So kuna gambling mbili. Kuna hiyo ya kuwekelea kama SportPesa kutaka kujua how hizo odds zina work. And you know for a first time hauwezi jua stories, sijui utaekelea half hapa half pale, timu fulani inacheza hii game hizi, haujui hizo. Wewe unajua kama ni kuwekelea, unaenda kwanza mahali kuna jackpot.
Nataka kukula pesa mnono mnono.
Chagua maliza. So atakunywa maji tu hivyo. But for no, nilikuwa nakwambia ile story ya nini, story ya ile site ingine ilikuwa inaitwa Paka Kumi. Wenye nilijaribu kucheza cheza na system wao. Lakini sitasema nini iliendelea, sitaki nifuatwe hapa na lawsuit.
Mi hata paka 10 sijaisikia.
Naweza fuatwa na lawsuit moja mzito sana hapa nikiendelea kuwaongelelea. Juu vituko tulifanya hapo ilikuwa deadly deadly.
Okay, betting. Naona kitu ya kwanza kwanza wamechange jina.
Betting imechangiwa jina. Ikaitwa
Kitambo ilikuwa inaitwa Betting
BCLB, Betting Controls and Licensing Board.
BCLB, Betting Control and Licensing Board. Bro, sijui ilichenjiwa jina lini, sasa inaitwa Kenya Gambling sijui Regulatory Authority. Hebu acha ni Google BCLB.
And it's not a different authority because I think BCLB is supposed to regulate the companies za betting. Alafu I think kuna authority ya kuregulate probably ama kusensitize wasanii hizo vitu zote.
No, the Gambling Regulatory Authority of Kenya, established by the Gambling Control. The new regulatory body overseeing all gambling.
So
By the in fact hakuna kitu imeandikwa hapa ati BCLB. Imeandikwa Gambling Regulatory Authority of Kenya. Imechange jina. Reasons I don't know. See, Transition from Betting Control and Licensing Board to the Gambling Regulatory Authority of Kenya. This was on 2nd October 2025. Bro, unaona venye nilikuwa nakushow, yani Kenya kuna vitu mob zinaendelea. Na si tuko Tanzania tuna
Elon Musk anatupatia Grok au anatupatia Grok.
yeah. So I don't know mbona ili change ama ni kama mambo ya Trump kubadilisha Ministry of Defense ama ni Department of War ama yeah, I don't know, but it has changed.
Oh, Department of Defense ikakuwa Department of War.
So I'm seeing some different bills kama hizo zile za nini za zile za July, zile za kina Butita zenye alikuwa amezua sana
Influencers na betting.
influencers na betting. Now there is this other bill yenye naona watakuwa na wana deduct.
So before tuende kwa hiyo influencers na betting ilisha or is it still underway? Juu I've not seen any influencer akirudi back to advertising betting.
I don't know. Bro, I don't know, ni kama hii bill ambayo ishapita ikasendiwa na prezo, but already koti washasimamisha hii ya cybercrime.
Yes. Cyber crimes.
So in Kenya mambo tu inaendaga hivyo alafu tunatulia.
Alafu
Remember mambo ya 2024 na zile bill za bill ya nini ya inaitagwaje, mambo ya budget, finance bill.
finance bill.
What happened? We thought we won. Kumbe walienda wakazipitisha chini ya maji. So I don't know what is happening to kina the influencers. Maybe kampuni zenyewe juu pia hazijui nini inaendelea, they cannot endorse people.
But I'm pretty sure these companies wako na very good legal teams. Very good legal teams.
But do you want to fight with the government?
No, not fighting, but they are able to follow up na kujua, okay, hii kesi imeisha, ama inaendelea. So if imeisha, then they are supposed now to kurudi back to influencers kuwapatia gig.
I don't know. That one I won't tell you ati najua. I don't know.
Okay.
I don't know how the case is going. Hakuna wase wanabonga sahi. Hakuna hiyo tumbo joto, inaitwa tumbo joto. So we just relax and wait tujue ni aje. So this other bill, sijui nani aliitable, sijui kama ni suggestion. I think sahi iko bunge ama I don't know. I don't know. So many things are happening in Kenya. But under the Gambling Control Act 2025, signed by the President William Ruto, Kenya's Gambling Regulatory Authority requires automatic deductions from betting stakes starting November 1st.
November 1st, leo tuko.
Tuko 5th, as you're recording this.
So it's already 5 days in enforcement.
That's what they are saying. That's what they are saying. So unless wale watu waligamble weekend watuelezee, ama pia wao walikatwa do na hawakujua ni nini. Kutoka kitambo gambling inakuwaga na taxation, which inakuwaga around kitu 15% to 20%.
Of your stake ama of your winning.
Hapo ndio swali iko.
Because if it's on your winning, comme ci, comme ça.
Hapo ndio swali iko.
If it's on your stake, then kuna shida.
On your winning, that was before hii mambo ya, because wanasema wana deduct SHIF, wana deduct hata housing levy
Yes. Okay, endelea.
na savings. Unakuwa ni kama Hustler Fund, uko na tu pesa tumewekwa mahali na ujui tuko wapi. Pesa za uzeeni. Mtajenga hizi affordable housing na gambling sasa vibaya sana.
Okay.
So I don't know. 'Cause hapa wanasema wanakata kwa stake, na pia inaweza make sense kama wanakata kwa stake, kama unaekelea na mbao for example, wanachukua 2 bob wanarusha kwa housing levy, because si watu wengi wa win, but kuwekelea ni watu wengi huwekelea.
Okay, in gambling always the house wins. It's ni ngumu sana ushinde the house.
So let's assume wanakata mbao, mbao, no, mbao wakikata 2 bob hiyo ni domob. No, let's assume the whole
Mbao akikata 50 cents ni sawa.
tax, ukiongeza tax na uongeze hizi deductions, let's assume zinakuja kitu 23% to 25%. So that means kwa so stake yako bro ya 23 bob haiko. Ama tuseme tu mbao, mbao ni fair. 15% inaenda kwa tax, 5% inaenda kwa kina SHA. The point is, hiyo SHA muta contribute cha nguvu na SHIF.
Pension, kama ni pension scheme hiyo inaeleweka. Jaribu kuunderstand SHA inaingilia wapi unless waseme ni mental health.
So, okay. Hii story by the way, hii story na feel like kuna so much misunderstanding na ni vile wase wajaibonga. Number one, is it a way of controlling gambling?
Maybe it's a way of kudeter wasee from kuwekelea do in gambling.
There are so many things unaweza fanya Zishtue watu kutoekelea do. Kama wali introduce tax na mtu anasema, "Ah, nikieka so kama odd ni ya 3, baada ya kula so tatu napewa 270, mi niko sawa, si bora nimekula." Kieka so odd ni ya 3, unakula so tatu, unaambiwa ni aje ka 270, hizo zingine zinaenda taxation. If ni kwa stake, ukiekelea so already, ukiekelea tu hivi so yako yenye umetoa kwa mfuko umeekelea, unapata already 23 bob ishaenda. So ni kumaanisha kwa stake yako, unajua heri ukatwe percentage after umekula kuliko stake, juu hiyo itaingia ikiwa, let's see the difference, ya stake na kuwin.
Just
Oho, tumesema ni 23%. 23% is 0 point, in fact hata hii calculator iko na 23%, sijui mbona najisumbua.
2 3.
Times odd ya
3.
no, kukula utakula kama ni 23%, meaning the stake itabaki 77%.
2.
So 77% times odd ya nini?
Sijui, najaribu kufuata your train of thoughts.
Okay, 77% of, to assume umeekelea 100. Acha sasa nikupeleke pole pole. Umeekelea so 77% of source ni 77 bob, na umekula odd ya ngapi? 5 times 5.
Ninge prefer fanye equals alafu times 5. Sometimes calculator inakupelekanga the BODMAS way.
Okay, times 5 inakuja 385. 385. Haya, twende kwa 100 shillings times that 5 bob. No, that odd ya 5 inakuja 500. Now let's minus what?
Umeweka odd ya 5 for in 100 bob.
Yes.
Na tumeona hapa ina deduct 75 bob.
Hatujaona mahali na deduct 75 bob.
That 75 ulikuwa na calculate ilikuwa?
Sasa hii ni full, tumeweka so yako times odd ya 5.
Ah, okay.
So taxation after umekula, tuassume wanakula 23%.
15, nimeona hapa 15%.
Tuassume sasa ni hiyo 23%. So times 23%. So 115 minus, ai, ni the same. 77%. It's still the same, 385. So odd ikikatwa kwa stake ama ikatwe kwa kuwin ni the same.
But hii ni deduction ya SHA, bado kuna deduction ya tax.
Aha. Okay, sikia venye tumesema. We are doing this mathematics.
So unasema in terms of deduction ya SHA, umeachana na tax. Sasa hii tuna deal na deduction ya SHA peke yake. Si ndio? Whether ata deduct kwa stake ama deduct kwa winning, it's the same deduction.
Aha. It's the same deduction.
And then there's an additional deduction ya tax.
Okay, unani confuse.
SHA na nini si tax, si ndio?
It's in form of tax. See how?
No, haikuangi tax, inakuanga, what do we call this? Hata ukikatwa NSSF and the rest na SHA na SHIF kwa payslip haikuangi tax. Zinakuanga zitakuwa statutory deductions.
Okay, ni deduction.
It's a deduction, but it's a deduction wanasemanga iko intended kukusaidia, si ya government, unaget? NSSF watadeduct juu ya retirement benefit yako. SHIF na SHA watadeduct juu utairedeem ukienda hospitali. Unaget? Those are basically deductions that wana enforce ukuwe nao because again the government needs to provide hizo services, but you need to pay for it. Kiacha mtu ajiprovidie, kuna watu watafanya hivyo. So in this case wanafanya the same deduction yenye wanafanya kwa payslip, si ndio? There's a deduction hapo, and then your stake ile umewin bado ilikuwa na tax. So not your stake but your winnings bado zilikuwa na tax beforehand.
Oh, Nimeelewa venye unasema. Your winning iko na tax.
So for yes.
And now kuna deductions za
Za Yes.
SHA. Ndio maana tulisema si gambling side zina taxation inakuja around kutoka kitu 15% to 20%.
20.
So the reason tulieka 23% ni juu anasema wata deduct 2.5%.
Okay.
So unaona ukiongeza zote zinakuja.
23. Oh.
Now the question comes in here. Tuachane na deduction kwa salary. You know betting, unless ukibet unaweka namba yako ya SHA. Unless ukifungua account yako ya kubet una attach na namba yako ya SHA.
Si lazima.
Okay, basi kama huna SHA inakusaidia aje hiyo ndio umekatwa?
ID number that was used to register your phone number.
My dear brother, mimi kama Waire niko na ID.
Yes.
Does it mean nikienda hosi nita claim SHA?
No. So from my speculation is, for those who have SHA, itadeductiwa na itaenda straight to the contribution ya SHA.
And what about those who don't have SHA?
Wale wenye hawana sasa nashuku for you to create an account kwanza watakuwa SportPesa watakuwa patiwa an access to.
Although they are saying SHIF, what is the difference?
No, SHIF is the same. SHIF is the fund, Social Health Insurance Fund.
Does it include nini?
SHIF is a fund under SHA, the health. Unaget?
So SHIF ni ya?
SHIF ni insurance aina kama NHIF. Unaget?
So NHIF ilikuwa under?
NHIF ilikuwa under NHIF vile tu ilikuwa hivyo. Ministry of Health, but NHIF as NHIF. So sasa chenye walifanya, instead of kukuwa na NHIF na fund inaitwa NHIF pia, they have an insurance agency ya government, SHA, si ndio? And then SHA has a scheme ndani yake ya health inaitwa SHIF, a pool of funds yenye ina provide universal health.
Oh.
So ukideductiwa iende kwa SHA, kwa SHIF, inaenda kwa this pool of funds, the insurance fund.
Okay. Ah, very interesting. Good. Inaenda kwa SHIF.
Yes.
Sasa imeenda kwa SHIF. Wewe inakusaidiaje kama huna SHA? That was my question.
Sasa ndo nasema for those wenye wanaenda kubet sasa, what all these gambling agencies zitaenda kufanyiwa ama companies zitaenda kuwekewa regulation na the former BCLB. Wataenda kuwekewa regulation ya before anyone does anything, tunawapatia access ya a government link. Enda check if this person ako registered for SHA. If they're not, they're not eligible for betting. Unaget? Unaenda kuwekelea stake, unaambiwa you're not eligible, reason being you're not registered for SHA.
Okay, I'm listening.
So if unataka kubet sana, itaforce wase wengi kuenda kuregister for SHA.
Nasikiza kwa makini sana.
Unajua up to date wase wengi wajaregister for SHA.
Yeah.
People are skeptical about it. And now since the majority of the youths wako huko and they really really need to bet, then if you really really need to bet, then you really really need to register for SHA.
That is one way to look at it, because mi nilikuwa nashangaa mbona mfanye deductions kwa betting.
Just the same thing, register for SHA.
Another person akauliza ni aje, payslip yangu nikatwe na leisure, my leisure nikatwe.
Ukatwe. Exactly.
Unaona? So it's not making sense.
The other way to look at it ni what you are saying. Kujaribu kudeter, sio kudeter ya vita, deterring people.
Nimeshtuka sana.
Not kudeter the Sahel states, but deterring people from gambling. If I know anakatwa kwa payslip yangu, itaniuma sana nikijua naenda naekelea betbet.com. Sema kuna kampuni inaitwa betbet.com. Niende niekelee kwa betbet.com pesa yangu, alafu nijue bado hapo pia nitakatwa. So nimetoa pesa kwa akaunti yangu after kukatwa SHA, nikatransfer to M-Pesa ndo niekelee kwa betbet.com. Betbet.com wananiambia, oh.
Hata sisi.
Leta tukate. Now, the other way they can also solve it is, kama uko na payslip na umekatwa, then you are eligible to continue betting.
Oh yeah. But utakatwa tu.
If how Na anasema there's a way the government can give these betting companies access to a link that checks if wewe ulipa. If let's say mwezi hujalipa, watakuwa like, "Ah, mkuu, najua ulipoteza mshahara last month, lakini tunaona uko na marupurupu hapo unataka kuwekelea. Dunga."
Okay. Another view. Another view.
Na sipati serikali ideas. Msianze kuninyonga huko mwenyewe. Nani wewe ulisema?
This is the view of Lorenzo, not of the SleekCast.
Wase wanaweza ninyonga hapa nje.
Another view. Gava inasema ni aje, we register tu SHA.
Yes.
Hata kama uko mboka, kila mtu anafaa kuwa na health coverage, insurance coverage, si ndio?
Yes.
Wenda uregister tu SHA. Hata kama okay, kuna ile ya kulipa so 3, but wanasema hata kama una kabisa kabisa kabisa, gava itacover nini? So it's also another way maybe ya kufanya nini, ku accumulate funds pale kwa SHIF, so that wale wasi ambao hawawezi, hawana mboka, hawana nini, kuna kapool pale kapesa tuna chomoa juu gava inatoa wapi do?
Tunaweza wasaidia. Ya kukaa wale wenye hawajalipa.
Exactly.
Na kuget.
And in fact
Continue.
that's what I'm thinking they are doing that for, because huwezi niambia ati wanajaribu kuregulate watu kubet. Na bro, kama nimekula punch kama venye tumeona, lakini bro, 23% ni mingi.
It's a lot. It's a lot.
Kiekelea stake ya so ukato ya 125 bob kule 375, hiyo ni do mob.
And I guarantee you, unaona hiyo fear uko nayo ya double deduction, ita happen. We hope utadeductiwa place fulani kama unalipanga monthly ama unadeductiwa kwa payslip. We hope mtu kama huyo atadeductiwa in gambling. But the way we know our government and the way wanafanya vitu, I am most certain at some point or immediately kick in, they're not doing your check ya mtu ana contribute kwa payslip and people will pay twice ama hata thrice.
They'll pay double, yeah. Because the bro, ni mara mob juu. You see, fun fact, eh?
So for
There are over like 100 betting sites in Kenya. Over 100 betting companies in Kenya.
Actually ni over 185 juu from the video nilikuwa nasikiza before we went live, there's a report ilikuwa inasema in the year 2023 there were 100 betting companies. The year 2024, 85 new companies opened and were licensed. So they licensed over three quarter of what was there. Unaget, it almost doubled.
Hiyo ni almost double hata.
Yes. It almost doubled the number of betting companies in Kenya. So wacha tuseme hata zingine zimefunga funga, let's work with 150.
So assume zingine zilifungua zikafunga tu, we work with hata tu work tu na one bao basi ama 130.
Okay.
And they are saying Wakenya age 18 to 45, to assume hao ni mayouth, kuna 76% ya hao wasee. Hizo hata sijui ni mita ngapi, mayouth tuko mita ngapi?
We are the majority of the population, so tuko around 40% of the country.
So over 76% ya hao wasee wana bet. Wakijaribu kuchukua average ya ile stake wasee wanaekelea per month, ni around 1800 average, bro, average. Unaona venye naenda anagonga kanusu na mwingine anaenda anagonga kikombe, na yeye hagongi daily na mimi ni maybe nagonga daily. Wakichukuliwa average, do you know bro, msee ati kukunywa thao yani per weekend ukigawanya, huo mtu akosai kakuota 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 kakuota, hiyo ni average. So hiyo ni domob sana, 1800 average per month, 76% of the youths Hizo najua ni milioni kadhaa. Hizo ni milioni mingi sana. Wanasema hata population ya kama Nigeria ambao ni wasee wengi hawajatufikia wale wasona bet.
True.
Na Nigeria iko mara nne ya population yetu. Sisi ndio tuko na mabetting sites mingi huku.
But hiyo naweza attribute to access ya power, access ya data. In Kenya, data is very affordable, one, and we have a very reliable power compared to other African countries.
Wacha kuwachocha, tunataka washukishe nini wewe? Washukishe MBs per second versus the nini.
No, ukicompare na other African countries, our internet is really good. Really good. Like tuko mbele sana in terms of internet connection. So ikikuja ni access ya youth to such things. That's why, bro, tuna lead hata kwa ChatGPT usage.
Na Wakenya pia wanapenda mambo ya diversity. They are very diverse. They want to learn things.
So anyway utaenda utatupata. Ukienda kuangalia nani wana consume ChatGPT after US, India, Kenya.
Na India ni numbers.
India ni juu ya numbers.
Same thing pia US, unajua wako 300 million, over 300 million.
Juu out of a billion,
Hiyo ni mara nne. Hiyo ni mara sita yetu.
juu out of a billion people, 30 million wakitumia ChatGPT wametushinda.
Yeah, true. So I think that that's what we heard about betting. Wa Kenya, ama uko na something to add?
One, I foresee kitu itakuwa na a lot of backlash from influencers, from people betting na betting firms. Juu zita lose a lot. They will fight back a lot. Juu bro, yes, as a betting firm haikuhusu that mtu atadeductiwa, but if you affecting my client leads to me not making money, eventually it will trickle down to those betting firms and the kind of losses they're making.
Yeah, I think just like banks, the loan rates, interest rates, na pia petrol station.
Yes.
Hata kama mafuta imeongezwa na bob, kuna watu wanaongezana na kitu kama 6 cents.
Yes.
Yeah, that's a nini. But imagine hawa wasemi wana thrive. Hata wakitishiwa maisha, si mara ya kwanza ku nini? Kwanza hii mambo ya tax.
No, what a thrive definitely, because these guys make a lot of money.
They make a lot of money.
A lot of money.
That one we agree.
So hata ukiambiwa kwa hiyo a lot of money, as much as no business wants to make less than they earn, they were making previously, they are still making something, which is a lot still.
Yeah. Same thing pia na gamblers. Hata tukikatwa, you're still making something. So I think our listeners, mafans wanaweza tuambia wanafikiria nini kuhusu hiyo bill. And there are so many things going on in Kenya, by the way. Kama uko interested na politics, it's high time tuanze kukua interested na politics.
Very true.
So I don't know if you have anything else to add. Me naona tukanyagia hapo.
So anyone mwenye ako na any input, let us know what you think at the comment section. Tujadiliane hapo hivi.
Yeah.
What do you think about the karibu niseme Cyber Crimes Act. Kitu imenisumbua.
Hiyo ndio inagonga tricky.
What do you think about the Betting Control Act? Ama ni proposed bill? So I think it's a law, sindio? It's a law that's already in effect.
Yeah. Wanasema 1st November.
1st of November, so it's already 5 days in. So let us know. See you in the next episode. Adios.
Adios.